Ambapo leo hii tumekutana katika jambo kubwa la uzinduzi wa mkakati kabambe wa mazingira, lakini hali kadhalika ikiendana pamoja na kongamano la mazingira ambao wadau mbalimbali tutakuwa pamoja katika kubadilishana mawazo katika siku hii ya leo, ambapo tuko katika wiki ya mazingira, ambapo kesho tutafikia kilele cha siku ya mazingira, ambapo tutaungana na wenzetu wengine wote duniani kuadhimisha siku ya mazingira ambayo historia yake ilianza miaka mingi mwaka 1972 kule Stockholm nchini Sweden. Lakini kila mwaka nchi mbalimbali zimekuwa zikiadhimisha maazimisho haya, na bahati nzuri maazimisho haya mwaka huu kitaifa tutayafanya hapa mjini Dodoma, na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Isdor Mpango atakuwa mgeni rasmi katika tukio letu la kesho. Lakini kimataifa, kidunia litafanyika kule nchini Pakistan, ambapo kwa pamoja tutaungana na wenzetu wote duniani siku ya kesho kuadhimisha siku hii adhimu sana. Napenda kuchukua fursa hii pia kumshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, kwa uongozi wake, kwa utendaji wake na usimamizi wake wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini hali kadhalika napenda kumshukuru sana Dr. Philip Isdor Mpango, makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akiwa kiongozi mwenye dhamana katika upande huu wa mazingira. Lakini hali kadhalika nimshukuru sana Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa umahiri wa uongozi wake katika upande wa Zanzibar. Na hali kadhalika napenda kuchukua fursa hii kumshukuru sana Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa Majaliwa kwa weledi wake na usimamizi mzuri sana wa serikali, kama akiwa kiongozi kiranja katika upande wa mawaziri katika utekelezaji wa shughuli mbalimbali za kiserikali. Lakini pili, naomba niwashukuru ninyi nyote wajumbe mbalimbali mliohudhuria siku hii ya leo ya kongamano hili kubwa la wadau wa mazingira, ambalo jambo kubwa lake ni uzinduzi wa mkakati wa kitaifa wa kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, ambalo sisi wa Tanzania tunasema hili jambo ni jambo kubwa. Nikiwa la waziri mwenye dhamana, ninaowajibika katika usimamizi wa sera na mikakati mbalimbali katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nikihudumu katika ofisi ya makamu wa rais. Binafsi naomba kusema kwamba nimefarijika sana kwa uwepo wenu. Nafahamu wazi wengi mmetoka maeneo mbalimbali ya Tanzania yetu, mmekuja katika jambo hili kubwa na muhimu. Ndugu zangu, nawashukuru sana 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 sana. Katika shughuli ya leo hii ya uzinduzi wa mkakati wa taifa wa kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, kama nilivyosema awali, inaenda sambamba katika wiki hii ya mazingira, ambalo kauli mbiu ya kidunia iliyokubalika ni urejeshaji wa mifumo ikolojia, ambao sisi kama nchi tumekubaliana kauli mbiu yetu ni uongoaji ama urejeshaji. Ni Kiswahili tu, wataalamu wa Kiswahili wanatufundisha fundisha Kiswahili vizuri, kwamba uongoaji ni tutumie nishati mbadala katika uongoaji au urejeshaji wa mifumo ikolojia. Ndugu zangu, kama mnavyofahamu mifumo ikolojia, na katika wiki hii, wakati leo hii tunaenda kuzindua mkakati wetu wa kitaifa wa kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, tufahamu kwamba zoezi hili tunalifanya katika wiki hii ambayo ni wiki ya mazingira, na tunakumbuka siku ya tarehe 1 Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alitoa tamko rasmi La wiki hii ya mazingira. Lakini tushukuru sana katika kuhakikisha tunafanya mambo ya kimazingira kwa pamoja. Tuliamua mnamo tarehe 29 mwezi wa 5 tulikuwa na matembezi maalum ambayo yalianzia katika viwanja vya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuishia katika eneo la Mederi, ambao tulifanikiwa katika swala zima la upandaji wa miti. Siku hiyo tulizindua zoezi la upandaji wa miti ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na nishukuru sana wadau mbalimbali waliojitokeza katika siku ile, ambapo katika siku ile moja tulipanda takribani miti isiyopungua 800 katika eneo la Mederi. Lakini sambamba na hilo, siku ile tulitoa maelekezo ya kijumla kwamba kutokana na maelekezo ya nchi yetu wapi tunaenda katika swala zima la kuhakikisha tunapanda miti, tulitoa maelekezo katika halmashauri zote ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya kwamba kila halmashauri inapaswa kupanda miti isiyopungua 1,500,000. Sambamba na hilo, katika wiki hii leo hii tumepata fursa ya kuweza kuhudhuria katika kongamano hili, lakini likitanguliwa jana na semina maalum ya maafisa mazingira kutoka katika mikoa na mamlaka za serikali za mitaa zote, ambao tulikutana katika ukumbi huu huu kwa ajili ya kupeana maarifa jinsi gani kama Watanzania, kama nchi yetu tutasimama pamoja, wataalamu na wadau mbalimbali katika kubadilishana mawazo, hakika katika kusimamia sera yetu ya mazingira, lakini hali kadhalika kusimamia sheria yetu ya mazingira ya mwaka 2004 sura namba 20, lakini na kanuni zake. Na leo nimefarijika sana katika siku ya leo, wadau mbalimbali tumekutana katika ukumbi huu kwa ajili ya kuendesha kongamano hili kubwa ambalo mimi ninaamini mada zitakazotolewa na michango mbalimbali ya wadau itakayotolewa itasaidia sana katika ajenda muhimu ya kimazingira ndani ya nchi yetu. Lakini sambamba na hilo, katika uzinduzi huu ambao si muda mrefu nitazindua huu mkakati wetu wa kitaifa wa kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, ambayo itakuwa ni dira yetu ya jinsi gani tunataka tufanye mipango yetu ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi ndani ya nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano ya Tanzania. Ndugu zangu, ajenda kubwa kama mnavyofahamu, dunia leo hii inakabiliwa na changamoto kubwa sana kutokana na mapinduzi ya viwanda tuliyokuwa nayo, lakini mambo mbalimbali ya shughuli za kibinadamu za upatikanaji wa nishati, hasa zile zile zinahusisha kama ukataji wa mkaa, ukataji wa kuni, mambo ya kilimo, mambo ya ufugaji na masuala mengine mbalimbali yameweza kuchangia kwa kiwango kikubwa sana mabadiliko ya tabia nchi. Na ndio maana leo hii tunaona hali ya joto duniani maeneo mengine ikiongezeka, lakini changamoto mbalimbali za kidunia zikijitokeza katika maeneo mbalimbali. Tumeona kiwango cha maji katika bahari kinavyoongezeka katika maziwa yetu mbalimbali. Nilizungumza na wenzenu siku chache zilizopita. Leo hii ukienda katika maeneo ya maziwa, kwa mfano ziwa Tanganyika, kiwango cha maji sasa kimeweza kuongezeka na wataalamu wa bonde wameweza kunakiri zaidi ya mita 2 maji yameongezeka katika ziwa Tanganyika. Haya yote ni mabadiliko ya tabia nchi. Lakini ukiangalia mabadiliko mbalimbali yanayotokea, swala la vimbunga, swala la ukame katika maeneo mbalimbali imekuwa ni changamoto kubwa sana. Swala zima hili yote ni mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo leo hii tunapokuja katika swala zima la uzinduzi wa mkakati ambao tunafahamu kwamba mkakati wa kwanza wetu ambao wa kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi tuliuzindua mwaka 2012. Katika mkakati ule mnafahamu kwamba ulitoa matunda mbalimbali ambao lengo lake uliweza kudumu ndani ya miaka 5. Katika eneo lile tulipata mafanikio makubwa katika maeneo mbalimbali. Mkakati ile, miongoni mwa faida tuliyopata ni swala zima la uanzishaji wa mradi mkubwa wa Dar es Salaam wa mabasi yaendayo kasi. Mradi ule lengo lake ni kwamba tuweze kupunguza swala zima la moshi, mabasi mengi yanapokwenda, na tupate teknolojia rafiki, lengo kubwa kuwasaidia wananchi. Tunapoona mradi wa mabasi yaendayo kasi katika jiji la Dar es Salaam ni matokeo ya mkakati wa mabadiliko ya tabia nchi tuliozindua mwaka 2012. Lakini sambamba na hilo, Wale wanaopita katika viwanja vya mkoa wa Dar es Salaam au jiji Dar es Salaam, katika maeneo ya barabara ya Barack Obama pale Dar es Salaam, ujenzi wa ukuta hali kadhalika kule Pangani na mambo mengine ya miradi mbalimbali. Hii yote yalifanikiwa kutokana na mpango wetu ama mkakati wa kwanza wa mwaka 2012. Ulidumu kwa miaka 5, na ndio maana leo hii mkutano huu ni mkutano muhimu sana. Lengo kubwa ni kwamba tunakwenda kuzindua mkakati mwingine ambao lengo lake kubwa ni kuona jinsi gani tunaenda kufanya kama nchi. Kuweka mkakati huu utatusaidia kwamba baadaye utazalisha afua mbalimbali za kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Uwepo wenu wadau ni washukuru sana sana katika siku hii ya leo. Tunapoenda kufanya jambo hili kubwa, naomba niwashukuru sana wadau wa maendeleo. Mmefanya kazi kubwa sana. Kama taarifa iliyokuwa inatolewa hapa na wadau wachache wakiwakilisha wadau wengine, sote tumeshirikiana kwa pamoja kuhakikisha mkakati huu wa leo unaenda kuzinduliwa. Tumeuchangia vya kutosha. Shirika la Maendeleo la Umoja wa Mataifa UNDP, mmefanya kazi kubwa sana, hongereni sana, tunawashukuru sana ndugu zetu. Care International na wadau wengine wote wa kimazingira ambao sitaki kuwataja wote hapa. Kwa kweli tumefanya kazi kubwa kushirikiana na serikali, na hili linatupa imani kubwa kwamba serikali hatuko peke yetu, tuna watu wa kutushika mkono pale tunapotaka tufanye mambo makubwa hasa yanayohusu mazingira. Nafahamuni ndugu zangu, ajenda ya mazingira ni ajenda kubwa sana ya kidunia. Dunia yetu tunaposema kama tunataka kwenda katika uchumi mbalimbali, wale wenye uchumi uliotangulia zaidi kuweza kuhimili uchumi wao, wale wenye uchumi wa kati, sisi ambao tumeingia katika uchumi wa kati, na wale ambao wa chini wenye kipato cha chini, sote kwa pamoja tuna kila sababu ya kuyalinda mazingira yetu. Pasi na kufanya hivyo, dunia itakuwa sio sehemu salama ya kuishi. Ajenda ya mazingira ndiyo ajenda muhimu ambayo itasaidia dunia, itasaidia mataifa mbalimbali, itasaidia chumi mbalimbali kuweza kusimama na kuweza kuhimili misukosuko ya aina yoyote. Bila kusimamia ajenda ya mazingira hatuwezi kufika salama. Katika hili napenda kuwashukuru sana sana sana, kama nilivyosema, wadau wote kuhakikisha kwamba tunaenda pamoja katika ajenda ya mazingira katika vipindi mbalimbali ambavyo kwetu ni muhimu sana. Wataalamu na watafiti wanatuambia hivi sasa athari ya kimazingira karibu kila mwaka 1% ya pato la taifa linapotea kwa sababu ya changamoto ya kimazingira. Hii ndio tuone jinsi gani changamoto hii ilivyokuwa kubwa sana. Na hii inakadiriwa itapofika mwaka 2020 na 30 pato la taifa litapotea wastani wa 2%. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kujipanga vizuri, tujue wapi huko tunakokwenda. Lakini tunaambiwa itapofika mwaka 2030 karibu watu milioni 1.6 wanaoishi ukanda wa pwani wakatakabiliwa na changamoto kubwa sana ya kimazingira. Kwa hiyo tunaposema swala zima la mkakati huu wa kitaifa, tuna jambo kubwa la kujifunza na kulifanyia kazi. Lakini tunaambiwa swala la kuhimili ama kupambana na athari za kimazingira, kila mwaka zaidi ya dola za Kimarekani milioni 500 zinatumika katika nchi yetu ama katika nchi mbalimbali kwa ajili ya kukabiliana na athari za kimazingira. Unapozungumza dola milioni 500, unazungumza ni fedha nyingi sana. Hili jambo tuna kila sababu sote kwa pamoja tusimame kwa pamoja kwa ajili ya kupambana na mabadiliko ya tabia nchi. Na ndio maana kutokana na mahitaji wa kiushirikiano, ndio maana Umoja wa Mataifa uliamua kwamba kuweka mkataba wa pamoja mwaka 1992 kwamba mataifa mbalimbali lazima tuwe na ajenda ya pamoja ya jinsi gani tunakabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Jambo hili ni jambo kubwa sana, na ndio maana tunaomba nchi mbalimbali, hasa nchi zilizoendelea, tunafahamu wazi Leo hii Tanzania angalau sisi bado tuko salama kulinganisha na nchi zingine. Ukienda nchi zingine hali ni mbaya sana. Kwa hiyo tunaomba nchi mbalimbali za kimataifa zione kwamba katika kipindi cha sasa zina kila sababu kuzisaidia nchi masikini katika kupambana na mabadiliko ya tabia nchi. Kwa sababu dunia leo hii unavyoambiwa, kiwango cha saruji katika nchi mbalimbali kinazidi kuporomoka, kuyeyuka. Maana yake tuna janga kubwa tunaoenda nalo. Pepo hizi zinazokuja ambazo zinakuja katika hali ya kutisha, zikiharibu miundombinu, hali ya mafuriko, miundombinu iliyojengwa yote inaharibika, tunapoteza fedha nyingi sana. Lazima kwa pamoja tuungane pamoja katika kuhakikisha kwamba tunakabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Ndugu zangu, mkakati tutauzindua leo. Mkakati huu umezingatia mambo yafuatayo katika utekelezaji. Moja, makubaliano ya Paris. Katika mkakati huu ambayo leo tutaenda kuzindua, hili jambo limezingatiwa na kwamba nchi yetu tayari imeandaa rasimu na mchanganuo wa kitaifa na mchango wake wa kitaifa katika kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Mbili, mkakati wetu huu tutaenda kuuzindua leo umezingatia malengo ya maendeleo endelevu ambayo yalipitishwa na Umoja wa Taifa mwaka 2015, hasa lengo namba 13. Na tatu, ajenda ya 2063 ya Umoja wa Afrika iliyosisitiza usimamizi wa mazingira endelevu na uhimilivu wa athari za mabadiliko ya tabia nchi. Na nne, taarifa za jopo la kimataifa la mabadiliko ya tabia nchi. Na tano, itifaki ya SADC kuhusu usimamizi wa mazingira kwa maendeleo endelevu. Sita, sera ya mabadiliko ya tabia nchi ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Saba, itifaki ya Jumuiya ya Afrika Mashariki kuhusu usimamizi wa mazingira na maliasili. Na nane, upatikanaji wa fedha kutoka kwenye mifuko inayoanzishwa chini ya mkataba wa mabadiliko ya tabia nchi. Ndugu washiriki wa kongamano hili, ili mkakati huu uweze kutekelezwa, inapaswa na napenda nitumie fursa hii kusisitiza yafuatayo. Moja, kila taasisi jitahidi kutoa elimu kwa wadau wa umma. Mbili, kuimarisha mashirikiano baina ya serikali, wadau wa maendeleo, asasi za kiraia na sekta binafsi. Tatu, kuwezesha upatikanaji wa rasilimali fedha katika maeneo mbalimbali, hasa swala la utekelezaji wa mkakati huu. Nne, kuimarisha tafiti za kisayansi kuhusu athari za mabadiliko ya tabia nchi katika sekta za kiuchumi. Tano, kila sekta ifuatilie na kufanya tathmini ya utekelezaji wa mkakati katika maeneo yao. Na sita, kuimarisha upatikanaji wa habari kwa umma kuhusu changamoto za fursa zinazotokana na mabadiliko ya tabia nchi. Ndugu zangu, haya tukiyafanya kwa pamoja tutaweza kupata mafanikio makubwa sana katika utekelezaji wa mkakati wetu. Ndugu washiriki, leo tumekutana. Kukutana kwetu huku leo kuna faida kubwa sana kama nilivyosema awali. Ni wazi kwamba mkutano wetu huu wa leo, licha ya uzinduzi wa mkakati wetu huu, lakini mwenendo wa kongamano letu ambao litajadili mada mbalimbali, na mada hizi zitatolewa na wataalamu wabobezi na viongozi wetu wabobezi, ninaamini sana itasaidia nchi yetu kwa kiwango kikubwa. Niwaombe washiriki wote tuweze kushiriki ipasavyo katika kongamano letu hili la leo ambalo mimi naamini litatusaidia sana. Lakini pili, niwaombe washiriki ambao mmetoka maeneo mbalimbali, tuendelee kuliombea taifa letu. Hili ni kubwa sana, tuliendelee kuliombea taifa letu. Huu mkakati tutaenda kuzindua leo hautokuwa na manufaa ya aina yoyote kama taifa letu litaenda kuwa sehemu sio salama ya kuishi wanadamu. Leo hii Watanzania tumekutana katika ukumbi huu wa Jakaya Kikwete, na kila mtu alipotoka amesafiri salama na amefika hapa akiwa na afya na akiwa mtulivu, ni kwa sababu nchi iko salama. Tuendelee sana kuliombea taifa letu na tuendelee sana kumwombea mama yetu Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mama anataka maombi, rais wetu tumuombee, nchi iweze kusimama kwenda vizuri kwa maendeleo. Kama ninavyosemaga siku zote, Sio wote wataotupenda tupate mafanikio mazuri katika nchi yetu. Kuna wema watatuombea wema, lakini kuna wabaya watatuombea tuharibiwe, tuharibikiwe. Kama washiriki wa kongamano hili, tuendelee kuliombea taifa letu sana. Utajiri tuliokuwa nao wengine wanautamani. Utajiri wa gesi, utajiri wa madini, utajiri wa ukarimu tuliokuwa nao, utajiri wa utu na unyenyekevu tuliokuwa nao, wengine wanautamani kuja kuuharibu. Lazima tuendelee kuliombea taifa letu. Hata wanafunzi wetu waliokuwemo humu, nimesema wanafunzi kutoka vyuo mbalimbali wasingepata utulivu wa kusoma katika vyuo vyao kama nchi isingekuwa salama. Hata wachumi wanaofanya chumi mbalimbali wasingeweza kudiriki kufanya shughuli za maendeleo kama nchi isingekuwa salama. Hata viongozi wa dini wasingeweza kutoa elimu ya dini, imani, kuambia waumini waende wakufanya ibada kama nchi isingekuwa salama. Tujifunze kutoka kwa wenzetu, nchi ambazo zimesambaratika na amani hawana. Tuendelee kuombea taifa letu na uchumi wetu uweze kusonga mbele. Ukiangalia thamani tuliyokuwa nayo leo hii ya miradi mbalimbali inayoendelea, tuna kila sababu kuiombea. Standard gauge iende salama, mradi wa umeme uende salama, umeme vijijini viende salama, upelekaji wa maji uende salama, ujenzi wa afya uende salama, upelekaji wa elimu ukamilike salama. Yote haya ni mambo ya kuombea ambapo taifa letu hivi sasa linaenda vizuri. Hili nawaomba wanakongamano tulifanye tukiwa mmoja mmoja na hali kadhalika tukiwa vikundi. Kwa vile leo hii nimekaribishwa kwa ajenda maalum ya kufungua kongamano hili, lakini hali kadhalika kufanya uzinduzi wa mkakati wa kitaifa wa kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Sasa napenda nitamke kwamba mkakati wa taifa wa mabadiliko ya tabia nchi wa mwaka 2021 2026 niko tayari ama tayari nimeuzindua rasmi. Sasa nikiwa waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira, niko tayari kufanya zoezi hilo la uzinduzi rasmi mbele ya Watanzania wengi mliojaa hapa. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania, ubariki mkakati wetu huu. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Utajiri tuliokuwa nao wengine wanautamani. Utajiri wa gesi, utajiri wa madini, utajiri wa ukarimu tuliokuwa nao, utajiri wa utu na unyenyekevu tuliokuwa nao, wengine wanautamani kuja kuuharibu. Lazima tuendelee kuliombea taifa letu. Hata wanafunzi wetu waliokuwemo humu, nimesema wanafunzi kutoka vyuo mbalimbali wasingepata utulivu wa kusoma katika vyuo vyao kama nchi isingekuwa salama. Hata wachumi wanaofanya chumi mbalimbali wasingeweza kudiriki kufanya shughuli za maendeleo kama nchi isingekuwa salama. Hata viongozi wa dini wasingeweza kutoa elimu ya dini, imani, kuambia waumini waende wakufanya ibada kama nchi isingekuwa salama. Tujifunze kutoka kwa wenzetu, nchi ambazo zimesambaratika na amani hawana. Tuendelee kuombea taifa letu na uchumi wetu uweze kusonga mbele. Ukiangalia thamani tuliyokuwa nayo leo hii ya miradi mbalimbali inayoendelea, tuna kila sababu kuiombea. Standard gauge iende salama, mradi wa umeme uende salama, umeme vijijini viende salama, upelekaji wa maji uende salama, ujenzi wa afya uende salama, upelekaji wa elimu ukamilike salama. Yote haya ni mambo ya kuombea ambapo taifa letu hivi sasa linaenda vizuri. Hili nawaomba wanakongamano tulifanye tukiwa mmoja mmoja na hali kadhalika tukiwa vikundi. Kwa vile leo hii Nimekaribishwa kwa ajenda maalum ya kufungua kongamano hili, lakini hali kadhalika kufanya uzinduzi wa mkakati wa kitaifa wa kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Sasa napenda nitamke kwamba mkakati wa taifa wa mabadiliko ya tabia nchi wa mwaka 2021 2026 niko tayari ama tayari nimeuzindua rasmi. Sasa nikiwa waziri wa nchi Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira, niko tayari kufanya zoezi hilo la uzinduzi rasmi mbele ya Watanzania wengi mliojaa hapa. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania, ubariki mkakati wetu huu. Asanteni sana kwa kunisikiliza.